Baby baby.
Hiyo group la waimbaji.
Grupu la waimbaji ni kwamba mimi as manager ninahakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa. Kwa kuwa na respect basi.
Asante samahani basi unajua. Unajua si
Anyway, nashukuru sana kwa nimesema kwamba nimejipanga vizuri sana kuhakikisha kwamba wasanii wangu wanakaa vizuri, wanakaa kwenye muonekano, wanaandaa ngoma kali na tuwafuatilie, tuwasupport.
Vipi ikitokea kama gisi ile group ya kwanza gisi ilivyoenda?
Na ikitokea basi itakuwa labda imetokea kwa Sipendi ujinga kwenye kazi. Nafikiri kuna wasanii walioleta ujinga ujinga wao kwenye kazi nikawafukuza. Walivyotoka wakaenda kuwaita media. Wanawaitaga nyie nyie tena. Diki anawabania wasanii sana. Kumbe kachenja kwenye mapenzi huko, kavurugwa, nimemfukuza, kashindikana. Ndio kama hivyo.
Ngoja nirudi kwa Stasha. Ya Stasha, labda unatuambiaje kuhusiana na hichi kitu hapa? Maana sio ndo anaongea. Tungependa kusikia kutoka kwako.
Kuhusiana na hicho siwezi nikaongea sana. Yes.
Kwa nini?
Iko hivi. Mimi kitu pekee ambacho nimekiongea sawa. Kama ni mapenzi yao huko nje huko. Ikiwa kwenye issue ya kazi, kazi zifanyike na nikimhitaji kwa muda wangu anatakiwa awepo kwenye kazi. Sitaki nisikie kwamba oh sijui vitu gani moja mbili tatu kuna vizuizi. Hivyo ndio vitu ambavyo mimi sivipendi kabisa.
Kwa hiyo Stasha yupo kwenye mahusiano na Feko Madani.
Sijui.
Stasha, tujibu hili swali.
Tujibu hilo swali hapo.
Kwa nini lakini?
Hilo swali mtamuuliza baadaye. Sitaki ama eh? Klipu gani? Sijaiona na sitaki kujua hilo swala kwenye press. Mimi nafikiri
kidogo. Tunaona watangazaji baada ya kuulizia kuhusiana na swala la Feko Madan pamoja na Bimdada Stasha, Decky Real reaction yake imebadilika. Hata ile tabasamu ambayo tulikuwa tunaliona limepotea ghafla. Labda nyuma pazia, nje ya hichi ambacho kinaendelea sasa hivi, kuna uhusiano gani ambao upo baina ya Decky Real pamoja na Feko Madan?
Hamna kitu chochote ukizingatia Feko Madan sio level zangu, si mnaelewa? Kwa nini ni mtu ambaye anaingia kwenye level zangu?
Kwa nini Kwa nini baada ya swala la Feko Madan reaction yako imebadilika?
Ni msanii? Anaimba nini? Sio mantiki ya press hii. Sio unaelewa? Tunaongelea mantiki ya press hii. Niulize kuhusiana na kombe. Sawa? Niulize kuhusiana na Stasha kazi yake ambayo imeachiwa leo na video kesho. Sawa? Niulize kuhusiana na kilichotuleta producer wetu Cheche hapa na studio yetu session, kitu kama hicho. Ukiuliza masuala ya Feko Madan tunagombana. Kwa sababu mimi sitaki kusikia masuala.
Tukiachana vita. Tukiachana vita.
Vita gani?
Natamani nimuulize Stasha.
Vita gani?
Natamani nimuulize Stasha. Afu anijibu yeye. Stasha. Sawa, umeimba sana. Lakini
mpaka kule mtunakaa kwenye makamera babu mjiongeze.
Mrudi huku, mrudi huku.
Sawa. Kuna namna kabla ya kuwa msanii wa Diki. Kuna sehemu Diki sitamani uitike, sikuulizi wewe. Kuna namna ulikuwa unaimba gospel. Hebu tuambie kitu gani kilichofanya uhame kwenye Bongo Flava?
Kwanza mimi sina sababu. Kipindi cha nyuma nilikuwa mwana gospel. Lakini kwa siku hizi naona kama nipo kwenye muziki wa Bongo Flava. Yes, hiyo ni kawaida. Mtu anaweza ka change for now. Yeah.
Hebu tuambie kwamba kule Mungu akukutoa aidha kukushawishi.
Mungu kivipi tena?
Kwa sababu kule kwenye gospel ulikuwa unaimba gospel, ina maana kwamba tuseme ulikuwa Mkristo.
Na sasa hivi mimi Mkristo.
Kwa hiyo sasa unawashawishije sasa waimbaji wenzako wa kanisa?
Hapana, mimi sina cha kuwashawishi, sina cha kuambia kiufupi. Yeah, na ile ni sehemu nzuri. Yeah.
Wewe.
Diki alikushawishi nini mpaka, yani alikuhamasisha kitu gani mpaka ukubali kuwa naye?
Mimi sikushawishiwa na mtu, mimi mwenyewe kwanza.
Stasha, kuna hili swali ambalo nataka nikuulize ukiwa kama jinsi inavyosemekana kama Baby Feko, sawa? Na hapa tumemwona tayari Feko kawasili. Je, tayari ulikuwa ushamwambia kama leo kuna utambulisho wako au kuna kitu gani ambacho kipo hapo katikati mpaka afike hapo?
Kweli.
Stasha.
Kweli.
Tujibu tafadhali.
Mimi nilikuwa nishamwambia.
Wacha mimi nimuulize brother Diki. Brother, vipi? Feko naye alipewa mwaliko kufika hapa ama amefika tu?
Sitaki kuuliza hilo swali. Kuna swali lingine?
Tuachane na mada kama hiyo.
Kuna swali lingine? Wewe talk, kakae kule. Karibisha wengine.
Mada ni Decky Real amekuwa mkali sana.
Una swali?
Nataka niulize kuhusiana na swala la
Wewe usitaki wewe. Toka hapo.
Swala la michezo, nimeona umewapa kipaumbele sana wanaume, lakini pia ukiangalia sisi wanawake ni wengi pia. Labda kwa kwetu sisi unatutafakaria
Nimesema mapresenta wote.
Sasa hatuwezi kuchanganyana.
Sasa mapresenta, bahati mbaya ni kwamba mapresenta wa kike sio wengi. Kwa hiyo kwamba labda niandae, labda tuandae kapu kwa ajili ya mapresenta wa kike tu. Sio wengi. Mkiangalia kwamba mapresenta wa kike mtakuwa kama mkiwa wengi watatu.
Sawa, Diki.
Watatu.
Diki kama meneja.
Hamna.
Kama meneja. Natamani nizungumzie hili swala. Waga kuna utaratibu kumsajili msanii, waga ni pesa. Ili msanii achike, aidha tuseme kwamba vile msanii Diki hayuko sasa hivi na tuseme kama Stasha yupo sasa hivi Midoshi. Utaratibu ukoje hapa? Anaweza akakulipa, aidha unatengenezaje hichi kitu mradi msanii asiwepo tena na wewe?
Kama amechoka kuwepo kuwa na mimi au kama labda amerubuniwa.
Utaratibu ukoje hapa katikati?
Mara nyingi waga tuna tabia ya kublock account. Yaani ukishindwa kulipa nachukua akaunti zako zote na block nafuta. Iko hivyo kwa sababu kuna gharama inafanyika pale ukitoka vibaya akaunti zako zina, kama ukimwangalia Ibra na wasanii wengine wakina Rich Mavoko, sawa? Walikuwa huwa wana target zile akaunti zao. Ukilipa ile hela ndo unaruhusiwa kupewa ile akaunti yako.
Sawa.
Sio, unaelewa?
Tuseme umesema kwamba umemweka huyu Stasha kipaumbele kuliko huyo mdada mwingine.
Hapana.
Sawa.
Hapana.
Inakuwaje hapa katikati?
Sijamweka kipaumbele, nimesema yeye ndo rekebisha hiyo swali.
Chapu natamani
Sijamweka kipaumbele Stasha kuliko Julius. Huyu kawahi kuandaa ngoma, kaandika, kamaliza, kaipresent kwangu, kaniletea. Nimeipitisha, imeingia studio, kamaliza. Huyu ngoma yao bado ina matatizo, bado kuna vitu nasaisha. Ila soon.
Ina maana ndio maana umemtambulisha.
Cheche kasha rekodi tayari huyu. Kasha mrekodi.
Ndio maana umemtambulisha.
Yes, of course.
Kwa sababu ina maana tuseme umemsajili aidha umemtambulisha kwa sababu ameimba vizuri.
Nashukuru sana ndugu waandishi wa habari. Kuna swali la mwisho?
Samani. Swali la mwisho kwa Stasha kiupande wangu. Hapa tunasikia kwamba vitu ambavyo meneja yako anasema kuhusu mpenzi wako kwa nafasi moja au nyingine ni kwamba kwa sisi bado haijatuingia. Labda tuje kwa upande wako kulingana na jinsi ambavyo mpenzi wako anavyosemwa na meneja wako. Wewe unaweza ukatuambia kitu gani ambacho kinaweza ikatutia sisi nguvu au kuhamasisha au kumsisitiza mpenzi wako azidi kuwa karibu na wewe?
Sitaki masuala ya mpenzi kwenye press yangu.
Okay, swali lingine.
Mtamuuliza private.
Swali lingine Diki, tunajua kama ulikuwa na group ya zamani na hivi kuna mpya. Hiyo group ya mpya unajipangaje kwa hiyo group ya mpya?
Anyway, nawashukuru sana kwa nimesema kwamba nimejipanga vizuri sana kuhakikisha kwamba wasanii wangu wanakaa vizuri, wanakaa kwenye muonekano, wanaandaa ngoma kali na tuwafuatilie, tuwasupport.
Vipi ikitokea kama gisi ile group ya kwanza gisi ilivyoenda?
Ikitokea wajifunze kutokana na muziki. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana.
Kitu ambacho tunataka tujue. Tumeona ulikuwa hutaki kumzungumzia Feko Mada na mshikaji tumeona tayari amewasili kwenye press na amefika amemkumbatia bebe bebe wake. Naona Deck Real reaction yako imekuwa ya utofauti. Shida ni nini hasa?
Sitaki maswali kwenye press. Nawashukuru sana.
Brother, kama press na unaanza kusimama.
Mimi nafikiri nimeshaongea kile ambacho kimenifanya mimi niwaite. Mambo mengine tutakutana kwenye.
Labda nije kwa Stasha, reaction hii hapa ambayo anaonyesha CEO wako wa Midoshi team ambaye ni Deck Real. Wewe inakupa picha gani kuhusiana na yeye kama vile anahitaji kuwa hahitaji mahusiano yako baina yako wewe pamoja na Feko Mada?
Time ya kuondoka sawa.
Lakini pia una mpango wa kufanya naye kitu.
Afu anatabasamu ya kumuona. Hivi nyinyi hamuoni?
Ndugu waandishi wa habari nawashukuru sana. Mimi unajua naheshimu sana jitihada zenu, sawa? Nashukuru mmekuja na mmenisikiliza. Nafikiri kwamba ujumbe wangu wote ambao nimeongea hapa kwenye mada zangu zote, sawa, mtazifikisha salama kwa jamii, si ndio?
Sawa, samani, Feko, una kitu gani zidi ya
Nimesema sitaki kusikia swali lolote kuhusiana na Feko.
Anamzungumzia Feko.
Hilo hapo utauliza private tafadhali, naomba tuheshimiane. Mutauliza wewe.
Kwanza
Ungechukua mic moja pale.
Sitaki mic yoyote kutoka hapa kwenye meza yangu. Hebu tufanye kitu kimoja jamani. Naomba waandishi habari, mbona sometimes tunakosa ile nani utaratibu basi.
Ya, mimi naulizia kuhusu game Stasha. Ya, umeonaje game hapa nyumbani?
Hey.
Upande wa wanawake.
Kwa hiyo mmeng'ang'ania sasa tufanye tuende kwenye mada hizo, si ndio? Haya ni masuala private, mtaulizana huko. Si hayafai hapa. Mimi sijawaita hapa kwenye mada hizo man.
Labda twende upande wa Feko. Labda huu mwaliko ulipataje wa kuja siku hii ya leo kama Yes.
Mimi sijaalikwa bro.
Umekuja kumtembelea Mubebe au Mama mtu.
Yes, unajua muda wote.
Kipenzi cha moyo wako.
Baba.
Vipi kuhusiana na reaction ambayo kaka Deck Real ameionyesha?
Mimi Hakuna ubaya wowote.
I don't know. Nawaheshimu sana nani watangazaji, waandishi wa habari nawaheshimu sana. Tunaomba tuchukue tutoe mic hapa.
Sijui kinachoendelea.
Kitu ambacho hatukifahamu, Feko Mada na Deck Real wana mahusiano gani ambayo sisi hatuyafahamu?
Kusema ukweli hatuna mahusiano yoyote.
Hamna maelewano nini kama brother?
Sio maelewano, mimi ninakuja na maelewano na mtu ambaye sielewani naye. Yaani kwamba hatuna mawasiliano lakini tunaheshimiana fresh.
Ya, mbona sasa tumeshangaa kuwa brother ameandaa vitu vyake lakini wewe umeingia kati. Labda ni kitu gani ambacho kilikutoa mpaka ingia?
Mimi.